Baadhi ya wakazi wa manispaa ya Bukoba mkoani Kagera ambao walikuwa wamekwisha lipia gharama ya shilingi 27,000 kwa ajili ya kufungiwa umeme majumbani mwao wameliomba shirika la umeme nchini TANESCO kuwafikishia huduma hiyo mapema ili waanze kunufaika na uwepo wa nishati hiyo katika makazi yao. Wakizungumza na EATV, wakazi hao wamesema kuwa baada ya serikali kupunguza gharama za kuwafungia umeme hadi shilingi 27,000 walijipanga kunufaika na punguzo hilo na kwamba tangazo la kupandisha tena gharama za umeme liliwashitua.
Tayari mtu alikuwa ashalipia hela yake, imeshaingia kwenye akaunti ya serikali tayari, alishakuwa na malengo, alishaoga zake huko, ashajichanga changa kuhakikisha hilo swala anafanyaje, analikamilisha.
Lakini sisi hofu inabaki ya kwamba je, mbali na kuletewa bei mpya, je, tutafungiwa kweli au itabaki ni propaganda kama ilivyokuwa awali, kwa sababu kuna watu tayari walikuwa washalipia na hawajafungiwa.
Mfano jinsi ninavyoona mimi, ili taarifa walioleta sio nzuri, hatukuipokea kwamba ni nzuri kulingana na wananchi jinsi tulivyo. Kwanza tuna hali ngumu ya maisha.
Hao wanajumuisha wale walolipia 27,000 na pamoja na bei mpya. Lakini kwa sisi tumejipanga mpaka tarehe 31 mwezi wa 3.
Tumeajiriwa kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania na hasa kwa Kagera tumeajiriwa kwa ajili ya kuwahudumia wana Kagera. Kwa hiyo tuongeze bidii, tuhakikishe umeme upo, kwa hiyo tuhakikishe pale mteja anapohitaji huduma twende kwa wakati.
Tuendelee na Kurasa. Kutokana na uhalifu wa uporaji na wizi kwa abiria unaofanywa na baadhi ya madereva bodaboda wasio waaminifu, waendesha bodaboda katika eneo la Kisanga Shule lililopo wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam wameanzisha utaratibu wa kuwatoza faini madereva wa kijiwe hicho ambao hawavai majaketi yanayoakisi mwanga maarufu kama reflector. Akizungumza na Kurasa, kaimu mwenyekiti wa bodaboda hao amesema kuwa uvaaji wa reflector husaidia kukabiliana na uhalifu. Endapo abiria ataibiwa, inakuwa rahisi kugundua dereva bodaboda ametoka kijiwe gani ili iwe rahisi kumkamata.
Unakuta mtu kapata ajali hafu hajulikani anatokea wapi, na kumsoma vizuri, akishavaa reflector kama hii akasoma namba huku nyuma, tayari anajulikana kwamba katokea sehemu fulani na yuko lazi tayari kufuata sehemu bwana mwenyezi wenu au mtu wenu kapata ajali sehemu fulani. Sisi wenyewe kama sisi, ikishafika usiku mtu hajavaa reflector, amepata abiria anambeba, anaenda naye sehemu pale ambapo abiria anahitajika kufika, au kule kule hajafika abiria, unakuta kasimama kule kule anaanza kumchenjia abiria, anamnyang'anya mpochi, simu.
Kuhusu swala tuliloanzisha la kuvaa reflector ni kwa ajili ya usalama wetu na kwa usalama wa abiria wetu tunaowabeba. Na kuhusu faini, kama ikitokea kapakia hajavaa reflector akaenda, akirudi kwanza anapigwa cheni cha kwanza, alafu anatozwa faini. Aidha kama amekaidi zaidi, tunaweza tukamfukuza hata kijiweni akatafuta sehemu nyingine ya kupaki, maana hatuwezi kukaa na watu wakorofi, natakiwa wote tuwe pamoja.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Bwawa la maji la Nhumbu lililopo katika kijiji cha Songwa, halmashauri ya Kishapu mkoani Shinyanga, ambalo linategemewa na wakazi wa vijiji 9 ukiwemo mgodi wa almasi wa Williamson Diamond, lipo hatarini kutoweka kutokana na uharibifu mkubwa wa shughuli za kibinadamu unaofanywa ikiwemo kulima na kukata miti hovyo. Hayo yamebainika baada ya afisa maendeleo jamii mwandamizi bodi ya maji ya bonde la kati kutoka makao makuu ya Singida Nelea Bundala alipotembelea eneo hilo akiwa na wataalamu wengine na kupanda miti itakayosaidia kuhifadhi mazingira ya bwawa hilo lisiendelee kuharibiwa.
Kwa baada ya kuona hatari katika vyanzo hivi, ndipo Bodi ya Maji Bonde la Kati ikaona iweke nguvu na juhudi kubwa kuhakikisha vyanzo hivi vinatunzwa, kwa sababu ni vyanzo pekee ambavyo wananchi wanavitegemea kwa ajili ya shughuli zao za kibinadamu na matumizi ya nyumbani.
Pale ambapo tunabaini kwamba mtu ana katika eneo lake au eneo la mtu mwingine anakata miti kiholela, kwa hiyo tumekuwa tukichukua hatua za kisheria.
Uharibifu upo kama mnavyoona, watu wanalima ndani ya mita 60 ambayo kwa taratibu na sheria haziruhusu watu wafanye hivyo. Kwa hiyo tunajaribu kuwapa elimu.
Wito wangu kwa wananchi, tuendelee kuhifadhi miti, mazingira yetu kwa kupanda miti, hasa ile ya matunda na ile ambayo ni ya kibiashara.
Mmomonyoko wa udongo wakati walikuwa wanalima wananchi, yani inaponyesha mvua sasa ule mmomonyoko unaingia kwenye bwawa hili.
Yaani kitu tunachoomba ni elimu iendelee, mikutano ya hadhara kwa ajili ya kutoa elimu.